Unaifahamu screen protector ina kazi gani katika mwili wa binadamu?
God have mercy upon us.
Protector ya maini ikiharibika kitu gani kinatokea?
Sasa ini linaharibika.
Ini linaharibika.
Eh?
Ini linaharibika.
Eh.
Kipi sasa kinatokea katika mwili?
Tumbo linavimba na kuumwa pia.
Mwili wa binadamu una maini.
Nini?
Ndio, mwili wa binadamu una maini. Sasa screen protector inafanya kazi gani kwenye mwili wa binadamu?
Screen protector ina ya kumkinga binadamu.
Inakinga binadamu. Labda ikiharibika kitu gani kinaweza ikatokea?
Ikiharibika, yani maana kishaharibika, screen protector kishaharibika, viungo vyote vya ndani vinakuwa vina kazi tena, kwa sababu ndio vinaanza kuzurika.
Sasa maini yakikosa screen protector kipi kinatokea?
Lazima hapo inatokea emergency ya mtu kuwa na ugonjwa.
Kwa hiyo apelekwe hospitali haraka.
Ndio.
Kwani hii protector inafanya kazi gani haswa kwenye mwili wa binadamu?
Sijaelewa.
Unaitwa nani?
Betha.
Betha, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Mwili wa binadamu si una maini? Angalia huku sasa. Mwili wa binadamu si una maini?
Eh.
Maini ya binadamu sawa, yakikosa protector kitu gani kinatokea?
Yakikosa protector yanasinyaa.
Yanasinyaa. Kisha nini kinatokea? Sawa, mwili wa binadamu una maini.
Ndio.
Sasa protector, screen protector ina kazi gani kwenye maini ya binadamu?
Protector ni ya muhimu katika mwili wa binadamu. Ndio.
Isipokuwepo nini labda kinaweza ikatokea?
Kuna madhara yanaweza yakawepo, unaweza ukapoteza maisha.
Mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mwili wa binadamu una maini, si ndio?
Ndio.
Si ndio una maini?
Ndio.
Maini sawa ya binadamu yakikosa protector kitu gani kinatokea?
Maini hayatumii protector.
Anatumia nini?
Maini hayatumia damu.
Mwili wa binadamu ukikosa protector kwenye maini kitu gani kinatokea?
Kama mwenzangu alivyosema hapa hivi, maini hayana protector.
Protector inakaa wapi?
Sijajua mwilini inakaa wapi, but maini hayatumia hiyo.
Kwani ni nini kazi ya protector kwenye mwili wa binadamu?
Protector as kama ilivyo, yani ni kuprotect something.
Bro up.
Naam, protector kama ilivyo kwenye maini. Kwanza kwenye maini kama maini hayatumii protector, lakini kwenye mwili protector niseme kama vile ni vizuizi vya vizuizi, tuseme vizuizi vya nini? Vizuizi vya kuzuia magonjwa.
Kwani si protector hii
Iko wapi? Yes.
inakaje kwenye mwili wa binadamu?
Yaani kwanza bado sijajua inapatikana sehemu gani.
Wewe jibu umelipata wapi?
Jibu nimelipata wapi? Nimelipata kujifikiria tu nikatambua hivyo.
God have mercy upon us.
Binadamu huwaga na maini.
Ndio.
Protector ya maini ikifa kitu gani kinatokea?
Yaani hapo hilo swali jamani, hilo umeniacha njia panda.
Jaribu, protector imeharibika kwenye mwili wa binadamu, kitu gani kitatokea?
Nafikiri maini kama kuharibika, mimi ninavyojua mtu anaweza akafariki. Lakini kuhusu protector pia hapo kwa kweli unaweza ukaniacha njia panda hapo.
E bwana, screen protector ni protector ya screen ya kioo, iwe kioo cha TV, iwe kioo cha simu, ndizo protector hizo ambazo tumepata kuzungumzia siku ya hii leo, lakini watu wamejibu vile ambavyo wamepata kufikiria kwa haraka haraka. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni.
Mambo,
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.